Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AALIYAH. Tuko hapa na AALIYAH. Video yake hapa imeweza kupostiwa AALIYAH alivyokuwa akionekana. Watu hapa wanasema kwamba AALIYAH kwenye shughuli ya Haji Manara alipendeza kuliko wanawake wote. Kwa sababu kwamba ila Diamond anacheza na ZUCHU tu, ona mwanamke ila Diamond anacheza tu na ZUCHU, ona mwanamke huyu jamani. Anasema yani I feel sad kwa kweli. Kwa sababu kwamba why Diamond? Kwa nini usiseme hata mheshimiwa Temba au Jay Melody? Kwa sababu kwamba sababu hao wote uliowataja hata wakimtongoza hawawezi kumpata. Kwa sababu kwamba kwani mwanamke anaangaliwa na mwili na uzuri basi wenye mashepu wote na huo uzuri wote wangekuwa washaolewa na si kutumika kama madanga. Lakini sasa hivi wenye mashepu na uzuri wote ni madanga, sura mbaya wote ndo wako ndani. Yakaja akasema ZUCHU uchawi mwingi, ila leo kajifunza Mondi. Yakaja akasema kwamba so Diamond Platnumz ndio umeona mwanamke sio uzuri, kwamba Diamond Platnumz ndio umeona mwanamke sio uzuri, hujui kuwa ndani pakoje, yuko vipi, picha isikudanganye. Yakaja akasema kwamba angelikuwa mzuri asingeachwa, ndio maana Simba anawapa za uso, mashabiki mnataka kumchagulia mwanamke. Sasa kwamba wakati kabla ya wewe kumjua alikuwa na chalii tu. Anasema kwamba wachuo na alimpata. Anasema kwamba usiojijua ni usiku wa giza, utajimaliza wewe. Sasa kwamba mwambie Diamond Platnumz amchukue tu AALIYAH, huwezi jua hisia za mtu zikoje. Yakaja akasema pia kwamba ila mwanaume haoi mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, my friend. Kuna vingi sana mtu ambavyo anaviangalia vya muhimu. Kwa sababu kwamba kurogwa nafikiri ni akili zake Diamond Platnumz, mganga yuko Pemba huko anayemshughulikia. Yakaja akasema halafu mnaangalia rangi nyie, ZUCHU mnamwangalia kwa uzuri. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe ukiachwa na mwanaume basi hauna utamu. Basi haya bwana akaandika hapa matusi kidogo. Kwa sababu kwamba uchawi upo, ZUCHU na sura ya Doto Magari, shape ya Mashalavu ndo kamshika tajiri. Kwa sababu kwamba na yeye atashuka pataingia wengine. Yakaja akasema Mondi asije rudisha majeshi, tutampoteza DaZuchu. Kwa sababu kwamba dada anavuja. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba team X zina Mange Kimambi na waona mnavyopata shida kupumua. Mara AALIYAH mzuri, mara Tanasha mzuri, kila mwanamke aliyetoka kwa Diamond Platnumz ni mzuri kuliko ZUCHU. Bado hamjasema ZUCHU anajua kuwalaza midomo wazi. Huyu akaja akasema kwamba hata tulaza kwamba hatulazi bwana. Anasema kwamba we, kwa hiyo kama Diamond Platnumz hiko kiZuchu tumsifu kwamba ni mzuri. ZUCHU atapita na wengine wataingia. Akaja akasema kwamba bado hawajasikia, waambie tena. Uzuri wa mwanamke amuulize mwanaume ndio atakwambia. Tena mwanaume muelewa. Akaja akasema kama hali akapendeza like hapa. Kwa sababu kwamba huyu dada anajua kuvaa sana. Pale Wasafi hamna wanayeweza kumfikia kwa kuvaa hata mmoja. Kwa sababu kwamba ZUCHU mganga wake yuko baharini kwenye maji anaroga kama nini. Yakaja akasema AALIYAH ni mzuri jamani, tusemeni ukweli, utani tuache. Kwa sababu kwamba huyu naye kaenda kumtega Lukuga. Yakaja akasema na Garabii kaenda kumtega nani? Kwa sababu kwamba AALIYAH ni karembo jamani. Yakaja akasema huyu mdada akosei kikweli. Huyu demu ukiangalia tu reaction zake ujue atasepa na gari mwishoni. Nimekaa pale kwa sababu kwamba amependeza kuliko hata Zai. Kwa sababu kwamba AALIYAH amekamilika bwana, halafu ni mzuri. Kwa sababu kwamba ndoa za Instagram bwana. Kwa sababu kwamba halafu anakapendaga kanampendaga sana Mondi. Yakaja akasema alikuwa moto. Kiukweli aliua sana na mavazi yake hayo. Mwingine akaja akasema admini, zingatia akaunti ya shemeji yetu, sio hiyo please, tag akaunti husika. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ndiyo yenyewe kaka, AALIYAH Official. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba AALIYAH akapendeza kuliko watu wote siku ya jana.
Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba AALIYAH alinoga ise, alafu kanenepa sasa hivi, kwa sababu kwamba leo Dangote lazima akapashe kiporo. AALIYAH alipendeza bwana, kwa sababu kwamba kapendeza sana, mashallah sana tu, huchoki kumtazama huyo dem. Makeup nzuri, nguo nzuri, kiatu kizuri, nywele nzuri, we. Yakaja akasema kumbe ndio maana ZUCHU hayupo leo. Sema AALIYAH ni mrembo bwana, hata ukimwangalia tu. Kwa sababu kwamba AALIYAH akatokea wapi leo, au ndio maana ZUCHU hayupo? By the way, watu wengi wanasema hivyo kwamba eti ZUCHU hakuweza kutokea ukumbini kwa sababu ya AALIYAH, lakini sio kweli bwana. Yakaja akasema pia kwamba AALIYAH ana damu ya nguo, mashallah. Kwa sababu kwamba Mondi muda wote macho kwa AALIYAH, alafu wewe uliomtagi tagi vizuri akaunti ya AALIYAH, wacha wivu mtoto kawaka. By the way, AALIYAH ana akaunti mbili za Insta, ambapo akaunti moja ilidukuliwa ambayo inatumiwa na mtu mwingine sio yeye, ambao watu wanafikiria ndo akaunti OG, lakini ile akaunti sio ya kwake, bali akaunti OG ni hii ambayo inaitwa AALIYAH Official. Ile yenyewe inaitwa official. Hii akaunti yake OG inaitwa AALIYAH Official. Unaona bwana, lakini ile official AALIYAH sio ya kwake. Yakaja akasema kwamba Zoom Extra. Yakaja akasema wacha we, kapendeza mtoto mweupe. Yakaja akasema pia kwamba mwamba kama mwamba, kwa sababu kwamba AALIYAH for me, she is so beautiful. Kwa sababu kwamba nyie hiki kidada, kwa sababu kwamba AALIYAH mzuri sana nyie. Kwa sababu kwamba nilikuwaga nawaza kwa nini simuoni ZUCHU, kumbe mke mkubwa yupo. Kwa sababu kwamba do hii pisi imeachwa kabaki na ZUCHU, shikamoo ZUCHU. Kwa sababu kwamba AALIYAH mashallah kaumbwa kaumbika. Kwa sababu kwamba huyu demu mkali nyie da. Kwa sababu kwamba nimeamini uchawi upo manina. Mondi alimwacha huyu demu akaenda kuchukua yule nyani. Jamani, mtu anamuita nyani.